Habari za wakati huu, nawakaribisha tena katika chaneli yenu pendwa, chaneli ambayo unaweza kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya graphics. Kama umeshakuwa mtumiaji mzuri wa graphics, basi na graphics design, umeshafanya project mbalimbali, basi iko namna ambayo tunatumia kuwasilisha kazi zetu ima kwa wateja au tunapoamua kuposti mtandaoni. Kuna kitu kinaitwa mockup. Kwa hiyo nitawaelekeza jinsi gani unatengeneza simple modern mockup, yani mockup ambayo imechukua nafasi kubwa sana wakati huu, lakini nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukadesign very simple. Nini unachotakiwa kufanya, tutakuja katika sehemu ya object kama unavyoona hapa, tutachagua hii rectangle tool. Object yetu itakuwa ni hii hapa, click, kisha shika shift namna hii, tunatengeneza umbo ambalo liko na size sawa sehemu zote. Kwa hiyo minimize kidogo, just boom like this. Nini ambacho unatakiwa kufanya, tutabadilisha kwanza rangi. Rangi tutabadilisha, nitatumia this color, gray color, kisha tuta hide. Next tutatengeneza background yetu ambayo tutatumia. Gradient background yetu itakuwa ni which one? I like this. No, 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 no. This one. Hapana. Oh, this no. Okay. Haina shida. Tutatumia this one hii, okay. Kisha tutasema okay. Tutakuja kwenye linear. Tutachagua yes, boom, like this. Tutachagua this one. Kisha sema okay, alafu rudisha object yako kama ilivyo mwanzoni. Nini cha kufanya? Tutatengeneza new layer hapa, na baada ya hapo tutakuja kwenye, kuna option mbili, tunaweza kutumia brush ama tukatumia duara. Sawa, kama ni duara, shika shift kisha extract duara yako kama hivi, hide object ya juu. Baada ya hapo shusha chini, rudisha object yako. Unaweza kushika control na ukashusha kidogo this, alafu yes, kitu kama hiki. Njoo kwenye filter, tutakuja kwenye blur, Gaussian blur, okay, rasterize, yes, 22 sio mbaya. Kisha ongeza kidogo, alafu utashika control tena, tutapush hii angle kidogo irudi ndani na this one kidogo irudi ndani. Duplicate kwa kupiga control J ziwe mbili, kisha tutarudisha upande huu wa pili like this. Baada ya hapo unaweza kutumia pia hizi hizo kwa duplicate kwa control J, pandisha juu shadow yako. Yes, this one, control J tena, shika alt, sogeza upande wa pili, tunatengeneza shadow kama hivi. Oh, shadow mbili, ngoja hii shadow kidogo haijakaa vizuri. Okay. Yes, futa hii, duplicate tena hii, rudishe huku, tengeneza something like this. Wow, amazing. Baada ya hapo tutakliki hii object yetu kama hivi, tutachukua ruler, this one. Kama ruler huioni, shika control R, itakuja hivi.
Kisha sogeza hapa na tutachukua ya horizontal, ruler horizontal itakuwa iko hivi. Baada ya hapo tutakuja tutachukua object yetu ya rectangle tena, this one, expand kidogo isogee ima size hiyo, na huku juu napo change the color, weka black color. Baada ya hapo njoo kwenye filter, kwenye blur, hapana usitumie blur hiyo, njoo tena kwenye filter, njoo kwenye motion blur kama hivi, sema okay. Then tuta design kitu kama hiki, tutaweka top at the center, yani hii angle, hii anchor point yetu itakuwa iko hapa. Kisha njoo kwenye selection yako, mark ile sehemu, hakikisha layer uliochagua ni hii upper layer, kisha mask, umeona like this. Hapo inakuwa ni boom, sawa. Unachagua kama ukitaka horizontal, let's say tuweke upande huu wa huko. Shusha mpaka 42, 32, 42, sasa 42 nzuri zaidi. Kisha duplicate, control J, gusa moja ya point yako, njoo kwenye urefu wa 90 kama hivyo, sawa. Kwa hiyo something like this itakuja ni kama karatasi ambayo iko kama imekunjwa. Kwa hiyo nitatoa rula zangu hizi, rula kama hivi, na unaweza ukaona nini ambacho kinaonekana. Baada ya hapo tutakuja hapa tutafanya effect kidogo, tutafanya mambo ya effect kidogo, tuta effect, njoo kwenye picture, tunatafuta kitu kimoja ni rough paper, this one or this one, you can choose any one you want, like this. Control, boom, okay, yes, like this. Have you seen something like this, something like this, something like this, something like this? Okay, wow. Kwa hiyo tuta group hizi zote, control G, taandika shadow, sawa, na hizi pia control G, taandika shadow 2. Oh sorry, Mwarabu kavamia. Shadow 2. Okay, like this. Sasa this ni itakuwa ni background, BG, tuandike tu in short BG kwa maana background. Nini cha kufanya sasa? Tutakuja hapo kwenye rectangle, tuta rasterize, kisha tutarudi tuta make as a smart object, kisha andika hapa put image here. Kwa hiyo ni very simple, unaweza ukaona nini ambacho kinaonekana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atatumia mockup kama yeye atakuja hapa, ata double click, atakuja kitu kama hiki, atakuja hapa, atachagua kitu chake anataka kuweka, kazi yake ambayo anataka ionekane, kisha atasema cancel na save. Kwa hiyo unaweza ukaona nini ambacho kinaonekana, Just like a rough paper, ni kama rough paper fulani hivi, lakini iko na shadow katikati, inaonekana iko na vivuli. Kwa hiyo kazi nzuri kama hivi unaweza, Yes, kwa hiyo kazi yako inakuwa kama hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kubadilisha image yoyote anayoitaka katika kazi zake anazokuwa amezifanya. Kwa hiyo naweza nikaonyesha kitu kingine tena. Okay, labda this one ni moja ya kazi nilifanya Dr. Tulia. Kisha okay, unaweza ukaona nini ambacho kinaonekana, na baada ya hapo ni info tu ndogo ndogo, labda designed by SN Graphics, contact us 0752577737, like this. Unaweza kubadilisha font name kama hivyo, kapunguza size kidogo ikawa kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni njia nyepesi na ni njia rahisi ambayo mtu unaweza ukaelezea kazi zako. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atakuwa amevutiwa na kazi kama hizi, basi ni muda wako na kukaribisha utoe comment, toa mawazo yako, wapi umeshindwa, wapi ungetamani kujua, basi wewe niambie tu. Nipo kwa ajili ya kuwasikiliza kile ambacho mngependa kujifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo naitwa SN Grafx, karibuni sana. Hapa ndiyo sehemu sahihi ya kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala mazima ya graphics. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna neno subscribe. Subscribe isiweze kupitwa na chochote kile nitakachokuwa nawaletea. Asanteni sana na nawatakia siku njema.